Bwana Yesu asifiwe. Na usalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kibali chake. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akimes. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Aule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye niko naye Kiduma Lazaro Wit. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania, mikoa yote, walioko bara la Afrika, walioko bara la Ulaya, walioko dunia mzima. Nasema wote barikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo acha niende nikazungumzie ujumbe ambao Mungu amenipa juu ya kuhusu Rais wa Kenya William Samoei Ruto. Mungu aliniambia nimpe ujumbe huu kuhusu huyu makamu wake au naibu wake, kwamba awe makini kwa huyu naibu wake, kwa sababu huyo atakuja kumletea balaa, kwa sababu ni mtu ambayo sio mwelewa na ni mtu ambayo mchonganishi, ni mtu ambayo hana ushauri mzuri. Kwa hiyo acha niende nikasome kitabu cha Mithali 20 mstari wa 19, 18, 17 hadi 19. Biblia inasema, chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu, lakini halafu kinywa chake kitajaa changarawe. Kila kusudi huthibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili fanya vita. Mwenye kitengo akisingizia ufunua siri, bali usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Biblia inazungumzia hapo kwamba usimshirikiane na huyo anayefunua midomo yake sana. Kwa hiyo nakusihi sana Rais wa Kenya, uwe makini sana na huyo naibu wako, kwa sababu ni mtu ambaye anafunua sana mdomo, hakushauri vizuri, hakupi ushauri mzuri. Kwa hiyo uwe makini sana naye, uwe makini sana naye, ataweza kuja kukuletea shida, ataweza kuja kukuletea shida kwenye huo uongozi wako, kwa sababu anakuwa anakuchonganisha na watu. Uwe makini sana, uwe makini. Mtu ogopa kiongozi ambaye anafunua tu mdomo, anaongea ovyo ovyo tu. Ogopa kiongozi ambaye anavunua mdomo ovyo ovyo, ovyo ovyo, anafunua mdomo, akushauri neno mzuri, akushauri, anakufanya uwe na uadui na watu. Kwa hiyo uwe makini sana kwa hilo, uwe makini sana kwa hilo, maana atasababisha hiyo nchi ipate shida kupitia yeye. Anaweza akakushauri vibaya. Kwa hiyo uwe makini. Nimepewa huyo ujumbe kwamba uwe makini, maana kwa unaibu wa rais hauna maana, ni mtu ambayo si mwelewa, ni mtu ambayo mchonganishi, ni mtu ambayo anapenda kufunua mdomo wake, anapenda kufunua mdomo wake sana ovyo ovyo na kutamka mambo ambayo haifai kiongozi wa nchi au msaidizi au naibu wa rais kuongea maneno ambayo haina maana kabisa. Maana rais ndio anatakiwa awe patanishi wa taifa, sio mchonganishi, sio mgombanishi, sio mtu ambaye analeta mafarakano, anatakiwa alete amani. Kwa hiyo unapojaribu utafute namna ya kupatanisha taifa, anakushauri vibaya. Kwa hiyo uwe makini sana kwa hilo, uwe makini sana kwa hilo, na usipokuwa makini itakuletea shida, utakuja kushindwa kuongoza hiyo nchi kutokana naye. Maana hao ni watu ambao ni watu unaongoza, si wanyama. Unaongoza watu na ni watu wenye akili. Kwa hiyo uwe makini sana kwa hilo, na mwenye sikio na sikie neno hili ambalo Mungu aiambia Rais wa Kenya William Ruto na serikali yake, uwe makini sana kwa huyo naibu wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.